Kuna hii kitu inakuanga ati as a man, let's say ukizaliwa ndio the first born kwenu, unafaa take care your siblings and your mom.
Wajidinye. Wajidinye wote, wajidinye. Mimi hata naweza wahepa. Afadhali niende nikaishi Bosnia.
So you know,
Kila mtu ajidinye. Siwezi, siwezi. Bro, hiyo kitu nilifanya, hiyo ni upuzi of the highest order, because first, these people are not grateful. Ukisota kidogo hivi wanakusahau na wanakuchekelea. Wewe mwenyewe ulikuwa unawapatia. Ukisota tu, they will be laughing about you. Anasema, "Angalia huyu aliwaste do zake." Na uliwaste do na hizi umbwa.
But it's your family, see.
Yeah, fuck family, bro. I didn't decide to be born in that family. Si ningezaliwa Saudi Arabia, place wako na do.
Okay.
Ningezaliwaje place watu wamesota? So you are the problem. I am not.
You are the problem.
You are the problem.
So
Mimi siku ile nitaitisha watoto wangu do, nitaenda pale KX. Nijirushe. Time yangu itakuwa imefika.
Sasa yuni.
Ati mtoi wangu niko na 30 years ahead of mtoi wangu. Na bado nitaimuitisha do.
Si wanasema unazaa mtoto ili akutake care.
Yeah, that's what inaitwa black tax.
Ukizeeka. Oh, okay.
Yeah. Yeah, that's bullshit. So like in America, what they do, they developed families.
It is true, man. Especially for mostly nasikianga hizi story na first born daughters, like time wenye wako na do, the mother is very friendly. We've heard all those stories. Then time hana do, she's all toxic. Si tuliona story ya Fulu tu juzi hapa. Alafu tena some of you girls mnapeleka watoi kuishi na mokoro huko Ocha, wewe unabaki tao. So usipotuma do, obviously lazima akwe bitter. But it's true, man. Kama umezaliwa kwa familia, kama hizi zetu, build yourself first bana. Mambo mingi bana tuache. Kila mtu ang'ang'ane, kila mtu ang'ang'ane tafadhali, eh? Kila mtu ang'ang'ane. And this guy will, unajua watu wanaonanga huyu msee anaongea wanaona ni kama amechizi. Stories ziko huko nje. And then mgoogle, and then msearch hizo story huko kwa TikTok, mtazipata. Family na kutreat ka fucking juu una do your time. It's true, man. Na ukizoesha kuwabeba pia watakuwa wanajiachilia tu, hata mali wanaweza jiweza bado watataka uwabebe. So si kila mtu ana hustle kwanza, and you can pull in the resources pamoja. Baadaye baadaye kila mtu kaa ako na do, mnaweza pull in resources, mnaweza kuwa na income, mnaweza anzisha kitu. Na sasa nyinyi wote hamna kitu, mtaanzisha nini?